Inarushwa moja kwenye Milionea TV na kufundisha fursa za kutengeneza pesa hasa hasa mtandaoni. Pia huwa tunagusia gusia na mtaani, fursa ambazo ziko mtaani. Tunafahamu watu wengi sasa hivi hawana ajira, wapo mitaani wanatafuta ajira, lakini mtu ana smartphone yake nzuri, mtu ana laptop yake nzuri, mtu ana desktop yake chumbani safi kabisa, au una uwezo wa kununua desktop ya 250,000 ukaiweka nyumbani, ukaiunganisha na internet kwa modem, ukaanza kufanya kazi mtandaoni na ukaingiza pesa. Mpenzi mtazamaji wa video hii, kumbuka kushare na marafiki video kama hizi. Pia kumbuka kusubscribe kama unaangalia moja kwa moja kwenye channel ya Milionea TV. Pia video hii inaruhusiwa kudownload, unaweza kumrushia rafiki ili naye aweze kujifunza maarifa haya, ili na yeye aweze kunufaika na fursa zilizopo mtandaoni. Leo tunatumia case study. Hii inaitwa website ya amkamtanzania.com. Hii ni website ambayo miaka mingi sana huyu ndugu alikuwa anaposti hapa miaka mingi sana mpaka leo 2023, na hadi mwakani, hadi mwaka kesho kutwa, huyu ndugu hakati tamaa, anaendelea kuposti. Na kwa nini anaendelea kuposti hizi makala? Na hizi makala zinafundisha watu, zinahamasisha watu kufanya kitu ili waweze kunufaika, kufanya kitu ili waweze kutajirika. Blog inaitwa ya Amka Mtanzania. Sasa mada yangu mimi leo sio kuielezea blog ya Amka Mtanzania. Hii nimetumia tu kama case study. Lakini nataka nikwambie wewe mtazamaji wa hii video, ukiambiwa kwamba website au blog ni ajira tosha, unielewe na maanisha. Ndio maana tunatumia case study ya amkamtanzania.com. Hii ni blog, hii ni website ambayo mwanachuo yoyote ambao upo chuoni sasa hivi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaweza ukapata website yako kama hii. Unaipata vizuri kabisa kwa shilingi 25,000 tu, unapata website kama hii hapa. Unatengenezewa, inakuwa hivi hivi. Kazi yako wewe ni kufundisha jamii kile ambacho utaenda kufundisha baada ya kumaliza chuo, kufundisha jamii kile ambacho umejifunza chuoni na umehitimu hujaajiriwa, kufundisha jamii kile ambacho sasa hivi umeajiriwa unafundisha field, unaweza ukasaidia watu wengi zaidi ya hao unaowasaidia. Tunafahamu ukiajiriwa, kwa mfano umeajiriwa katani au kijijini au wilayani, utahudumia tu watu kadhaa, hawazidi 400,000. Wilaya inaweza kuwa na watu labda 300,000 au 400,000, hao hawazidi hao. Wewe unakuwa ni afisa wa labda wa kilimo, afisa wa maendeleo, afisa sijui wa nini kwenye wilaya hiyo. Lakini ukiwa na website, kila zile mada unazowarushia wale watu wa wilaya yako unazirusha pia online, yani kwenye website yako. Kwa hiyo mtu aliyepo Songea, kama yuko Dar es Salaam, Kinondoni, aliyopo Songea, sijui Rizaboni, sijui wapi, Kigoma, wote watakupata wewe, material yako watayapata. Kwa hiyo utakuwa umenufaisha watu wengi. Na website haishii tu Tanzania. Website inatazamwa duniani kote. Utapata connection za watu mbalimbali wenye makampuni yao wako nje za nchi, wanataka wafanye kitu fulani hapo. Wanajua kuna afisa anafundisha kitu fulani, huyu ana taaluma fulani, hebu atusaidie kupata yani linkage fulani ili tufanye biashara. Kwa mfano uliosomea VETA, umesomea labda umeme, unakutana tu kwenye website yako, mtu ameiona yuko China anauza bidhaa za sola kwa mfano, atatamani afanye biashara na wewe kwa sababu taarifa zote za masoko za Tanzania wewe utakuwa nazo. Utajua kabisa kwamba hapa sola zinatokaje, bei gani, mtachati WhatsApp. Mkisha chati WhatsApp, baadaye mnakuwa marafiki, marafiki mnafanya connection za biashara. Hizi ndio faida za website au blog. Faida nyingine, unalipwa kwa idadi ya views. Yaani website yako kama hii ya Amka Mtanzania, kuna watu wanaangalia hapa. Ukiingia ukaangalia, maanake wewe ni view, wewe ni user, wewe ni follower. Ukiingia tu mara moja ukatoka, hata usiporudia tena, tayari umeshahesabiwa kuna mtu aliingia. Wakiingia watu 50,000 kwa mwezi, unalipwa 250,000. Sio pesa ndogo. Kila mwezi ukijipatia 250,000 sio pesa ndogo. Inakuboost maisha, inakusaidia maisha. Kwa hiyo watu ambao mpo chuoni sasa hivi, share video kama hii na marafiki waliopo chuoni. Tunapenda sana watu ambao mpo vyuoni kwa sababu nyinyi mna content fulani za kuelimisha jamii. Huwa nawaambia wanachuo, hivi ukiwa unasoma chuo unakumbuka kwamba Google ni mwalimu wako tosha? Kwa nini Google ni mwalimu tosha? Kwa sababu lecturer akitoa assignment au ametoa swali fulani ulifanye, Watu mnaingia Google mnatafuta material. Kwa hiyo hapo mwalimu aliyekusaidia kupata hiyo GPA ni Google, kwa sababu lecturer akakupa swali, wewe umeenda kuingia Google, umemuuliza Google, Google akakuletea majibu, majibu kaweka kwenye mtihani wako ukafaulu. Kwa hiyo Google ni mwalimu. Sasa hivi umeshawahi kujiuliza akina nani ambao wanaweka hayo material? Wewe ukiingia Google pale, akina nani wanaweka hayo material? Unadhani wale ni wafanyakazi wa Google wameweka pale material yale ili nyinyi msome? Hapana. Jibu ni hapana. Ni kwamba bloggers, wamiliki wa blog, wamiliki wa website walitenga muda wao wakaandaa material hizo wakaziweka kwenye website zao. Kwa hiyo wewe ukiingia Google ukisearch pale, basi utaletewa material ambayo yapo kwenye website za watu ambao tayari walijitoa wakaweka hapo na wenyewe walilipwa. Yaani hizo material nyinyi mnavyoingia kuzichukua pale, wao wanalipwa. Kuna matangazo yanaitwa matangazo ya Google. Yaani Google inamlipa blogger ambaye ameonyesha matangazo kama ni ya Tigo, ya Voda, ya mtu binafsi, ameonyesha kwenye blog yake. Kuna mfumo wa matangazo unaunganishwa nao. Basi wewe utakuwa unalipwa, wewe blogger ambao ni mmiliki ambao unaweka hizo content. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa video hii, case study yetu ni Amka Mtanzania. Huyu Amka Mtanzania yeye alichoamua, yeye ameamua kuelimisha jamii mambo ya ujasiriamali. Maanake huyu kasomea biashara kwa mfano, sijui utawala nini, biashara na utawala, sijui mnaitaga zile business administration na kadhalika. Basi huyu kasomea hicho. Kwa hiyo anajua vizuri hii field yake. Kwa hiyo alichokifanya akapata website. Hii website anaanza kuandika content za kuelimisha watu, jamani tufanye hiki, tufanye hiki. Fursa ziko wapi? Yani motivation speech. Hizi ni motivational speech. Anakuwa yani ni speaker anayeshauri watu wafanye kitu fulani. Kwa mfano mtu anayeshauri kwamba biashara za sabuni za magadi zinalipa, huyo tunaita motivation speaker. Pia ni entrepreneur, anafundisha entrepreneurs wengine waweze kujipatia kipato kupitia biashara ya sabuni za magadi. Kwa hiyo sasa huyu kaamua hivyo. Ndio maana yeye anaandika content zake hizi, anaelimisha watu. Akafikiria zaidi kwamba kwa nini niandike content tu? Naelimisha watu lakini mimi napata nini? Yeye blog yake hajaamua kama atangaze matangazo, aweke matangazo. Huyu jamaa yeye hataki matangazo. Anachokifanya yeye, anaandika vitabu ambavyo ni premium. Vitabu ambavyo sasa utapata hapa content za introduction, lakini ukitaka zaidi utanunua kitabu shilingi 7,000, 3,000, 10,000. Sasa wewe fikiria kama kitabu amekiuza 7,000, akiuza kwa watu 100 WhatsApp, akauzia tu watu 100 WhatsApp, 7,000 mara 100 ni shilingi ngapi? Piga mahesabu hapo, jipatie jibu mwenyewe. Comment chini ya video hii kama unatazama Million TV, Milionea TV, uweze kujua kwamba kumbe pesa zipo, kumbe idea zipo. Wewe uliosomea chuo unajua mambo ya kulima sijui parachichi, kulima nini. Hivi ukiandaa kitabu kwamba umeandaa kitabu kabisa kwamba hii kitabu kitafundisha A to Z kuhusiana na kilimo cha parachichi. Umeandika vizuri kabisa. Kwa sababu mnajua nyinyi mmefanya research, wanachuo mnafanya research. Mnajua jinsi ya kuandika hata research. Kitabu ni kama unavyoandika research. Eric Shigongo ameandika vitabu vya mapenzi akiwa na elimu gani? Sidhani kama hata form 4 ilifika. Lakini kaandika vitabu vya mapenzi, ameuza sana. Kauza sana vitabu vya mapenzi. Hivi nani anashindwa kuandika kitabu cha mapenzi sasa hivi? Watu mnasomea psychology, mnasomea sijui nini. Unashindwa hata kuandika tu ushauri wa mandoa ndoa haya, mandoa ndoa haya, wanawake sasa hivi msiangalie sana pesa, angalieni mtu anakupenda nini. Mnashindwa kuandika kitu kama hicho kweli ukaweka kwenye website ukaingiza pesa. Utabaki unalia ajira hakuna, ajira hakuna, wakati taaluma unayo tena ya kutosha. Challenge nyingi ziko duniani hapa, yani kuna challenge nyingi sana, kuna matatizo mengi sana. Haya matatizo yote ni fursa. Watu sasa hizi wanaingia online kuangalia leo taarifa mtandao gani kuna ajira zimetangazwa wapi. Wewe umepata website yako ukaanza kutangaza, kuposti matangazo ya ajira kwamba leo kampuni fulani imetangaza, unaweka kwenye blog yako. Serikali imetangaza, unaweka kwenye blog yako. Watu maelfu na maelfu wataingia kwenye blog yako kila siku kuangalia hiyo blog yako. Unaingiza pesa kwa idadi ya views. Nimekwambia views 50,000 una 250,000. Ni pesa nzuri, pesa nzuri sana. Pesa nzuri sana. Kwa hiyo case study yetu tumesema ni kitabu cha blog ya Amka Mtanzania. Na nimesema kwamba unaweza ukaipata hii blog kwa shilingi 25,000 tu. Nitafute WhatsApp 0756878929, 0756878929 uweze kutengenezewa blog au website kama Amka Mtanzania kama unavyoiona hii.
ili uweze kuandika makala zako, ufundishe jamii chochote ulichosomea, na wewe ulipe kwa idadi ya views, kwa idadi ya watu wanaotembelea blog yako. Nitafute WhatsApp 0756 878 929, 0756 878 929. Utapata blog yako bure kabisa. Ukitaka, kama huna pesa unaweza ukapata bure kabisa ukaanza kazi, lakini kama una pesa unalipia. Hiyo ya bure kabisa kuna masharti. Ukitaka blog ya bure unaipata kwa masharti. Unaipata kwa namna gani? Unachotakiwa wewe uandike makala za Kiingereza tu, uandike angalau makala 3 kwa kila wiki, uandike maneno kuanzia 500 na kuendelea, unafunguliwa blog bure bure bure. Lakini ukitaka kuandika makala za Kiswahili, ukitaka kuandika unavyotaka wewe, yani bosi wewe, hiyo blog unalipia shilingi 25,000. Karibu sana WhatsApp 0756 878 929. Utapata blog kama hii. Huyu ndugu anauza vitabu. Ametengeneza makala ambazo zimevutia watu wanakuja kujifunza ujasiriamali. Kwa mfano, msingi mkuu usiovunjika kwenye fedha, biashara na uwekezaji. Anafundisha, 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 alafu anauza kitabu fulani ambacho kina material zaidi. Hivi vitabu anavyouza huyu Amka Mtanzania ndio vile vile ambavyo tunavitumia kama citation. Yani hata wenzetu, yani vile vitabu tulivyokuwa na PDF zetu tunazo download kwa ajili ya kujibu assignment ya lecturer sijui nani, ndio hizi hizi, hiki anachokifanya huyu ndio kile kile ambacho yani wanakifanya wale watu ambao sisi tumepata degree kupitia hivyo vitabu. Sasa tunataka tutengeneze wanachuo ambao watakuwa ni content creators. Yani sisi wanachuo wa Tanzania tumekuwa ni consumers wa material. Yani sisi tuna consume tu, tukisha consume tukipata GPA tunaanza kulia mitaani na ajira za maofisini. Tunalia kumbe wazungu wenzetu walisha janjaruka zamani. Wanajua kabisa fursa iko online, kwamba kuna watu wanataka material. Kwa hiyo wao wanatengeneza material wanaweka kwenye website, alafu anakaa tu anasubiri pesa zinaingia. Sasa nataka tukusajili na wewe kwenye hii program ili uweze kufanikiwa. Nitafute WhatsApp 0756 878 929. Wanachuo wote, yani hata kama unaanza mwaka wa kwanza, utaenda kuanza mwakani chuo, nitafute WhatsApp nikwambie unasomea nini tourism. Kama ni tourism, nyinyi mnaita tourism, yani utalii. Kama ni tourism nitakufungulia blog inayohusiana na mambo ya utalii. Utakuwa unaposti makala za kiutalii tu, unasifia Serengeti, unasifia Mikumi National Park, unasifia sijui Ngorongoro, unaandika hoteli mbalimbali, wazungu wafikie wapi. Kwanza mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa hii video, utapata marafiki hadi matajiri wakubwa ambao wanakuja kutalii Tanzania, watakuwa na namba zako. Sasa ile tu kuwa na namba zako za WhatsApp mnachat nao, mtu anatoka Marekani anakuja kutalii Tanzania, anajua kabisa information nilipata kwa mtu fulani yuko Tanzania. Hivi akisema tuonane Dar es Salaam, nadhani mtaonana bure bure tu hivi hivi. Lazima akuache na kitita cha pesa. Maana mtu mpaka anakuja kutalii huku huyo ana pesa. Wewe hapa upo Tanzania hii, umeenda mbuga gani ya wanyama? Toka umeanza. Mwingine hadi amekuwa professor size, hajafika hata mbuga ya wanyama yoyote, akaangalia hata tembo nani, anaangalia tu kwenye TV. Tuna pesa za mawazo, tuna pesa za mtoto anahitaji kwenda shule, tuna pesa za babu alinisomesha, bibi sijui alinilea, tuna pesa za mjomba alinisaidia kwenye elimu yangu ndio maana nimefika chuo. Yani poverty, yani kuna cycle fulani ya poverty, yani ni umaskini ule unaozunguka. Akitajirika mmoja, itabidi huyo mmoja ahudumie wale wengine wote. Kwa hiyo anapozidi kuhudumia wale wengine, anarudi kwenye poverty cycle, kwa sababu zile pesa itakuwa zimboost sasa yeye aende juu, lakini baada ya kwenda juu anarudi kusaidia wale wa nyuma, akina shangazi, akina mjomba, watoto wa nani, watoto wa binamu, anawasaidia. Kwa hiyo elimu zetu sisi, mazingira yetu sisi, yani huwezi kuwa juu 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 tu, kwa sababu kuna watu walikusaidia. Ulikuwa unatembea bila viatu, saizi wewe umekuwa sijui ni nani, waziri, basi unaanza kuwakumbuka wale wote waliokusomesha. Lakini wenzetu Ulaya sio hivyo. Ulaya wenzetu mtu anawekeza hadi cha wajukuu. Yaani anakula yeye, wanakula watoto, wanakula na wajukuu. Plan anayoitengeneza leo anaitengeneza plan ya miaka 100 mbele. Sisi tuna plani tu kesho. Kesho mimi nitaamkaje? Kesho nitakula nini? Hatu plani vya watoto, hatu plani vya wajukuu. Kwa hiyo maisha yetu ndio yako hivyo automatically. Sasa tuangalie hizi fursa za kimitandao zituingizie pesa. Unakuta msomi maskini ya Mungu yuko Facebook muda wote anapoteza muda, Instagram anapoteza muda, yuko YouTube, yani TikTok, yeye anacheka cheka tu muda mzima, ni kucheka cheka vichekesho. Wakati huo muda ulikuwa unaingiza pesa, unakuwa na website yako pale, unaweka content za kueleweka. Tafuta Views waingie, views waingie. Na tuna group letu la WhatsApp ambalo tunafundishana jinsi ya kupata views. Tuna group letu linalofundisha jinsi ya kuandika content, uandike content za aina gani ili watu wazipende waingie kila siku. Kumbuka, views 50,000 una shilingi 250,000. Views 500,000 ukizidisha mara 5 una 2,500,000. Pesa hiyo kila mwezi unaingiza kwa kutumia website. Sasa wasomi, hizo assignment ambazo unaziandika, unakusanya, unasubmit, wanaenda kusahisha, zile soft copy, ile soft copy ile usipoteze, ile unaichukua vizuri, nitakufundisha, unaiweka kwenye blog yako. Watu wanaendelea pale wanasoma, huyu aliandika assignment hii kuhusiana labda na umaskini Afrika, umaskini Tanzania, aliandika hii assignment. Hapa 1 2 3 3. Sasa kama kuna wakali zaidi yako wana comment pale chini, blaza, hapo kuna point moja hapo ungeongezea hii hapa na hii hapa. Sister, hapo hiyo assignment imekaa vizuri lakini kuna point moja umesahau, weka hapo. Hapo tayari umeshajiongezea uelewa. Yaani ukienda kwenye UE sasa unakuwa mkali kwa sababu tayari kuna mtu alishakuongezea point kwenye blog yako. Wewe ulikuwa unafikiria kile ulichokuwa unafikiria, lakini mimi nimekufungulia blog au website ambayo sasa unaweza ukafanya online discussion na chuo chochote, yote ambayo yuko chuo chochote duniani, ukafanya naye online discussion. Kwa hiyo sio tu una base kwenye magrupu yenu yale yale pale tu chuoni pale, hapana. Sasa unaweza kama uko Mzumbe unaweza ukadiscuss na mtu anayesomea business yuko Dar es Salaam, yuko Dodoma, una discuss nao kupitia website yako. Kwanza kuwa na website msomi, tayari tunaonyesha wewe upo serious. Unakuta msomi anatuma application hana hata email address ambayo unafungua free, hana email address, ana namba za simu tu, anakuambia email ndio nini? Msomi huyo jamani. Email address. Wakati wazungu ukiona wanatembea haraka haraka, usizani kwamba ni kacha yao. Hivi haraka haraka wanavyotembeaga, anaenda haraka haraka afanye mawasiliano kwenye email kule. Na hii kwa sababu zamani kulikuwa hakuna haya smartphone, ilikuwa lazima uende kwenye nini? Kwenye kompyuta. Sasa kompyuta iko nyumbani au iko internet cafe. Kwa hiyo anatembea haraka haraka ili aende awai ule muda, aende akatume email, akapokee email, atume email, akapokee email. Ndio maana wenzetu wanatembea haraka haraka. Sasa sisi tunaiga tu kutembea haraka haraka wakati hamna lolote tunalolifanya. Bora utembee tu bure bure, mguu mmoja una yumba yumba, lakini uonekane tu basi. Sasa hauna chochote unachokifanya. Kuliko unatembea haraka haraka lakini hauna malengo. Hauna malengo. Na hii program hata kama hujafika chuo, hata kama umeishia form 4, bado unaweza nikakufungulia blog ya kuweka burudani mbalimbali. Kwa mfano hadithi, unaweza kaandika hadithi, unaweza kaandika ushauri wa mapenzi. Jamani, mapenzi hayasomewi. Hata mtoto mdogo anajua kabisa anatakiwa amtongoze au atongozwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kaelimisha watu kwenye mambo ya mapenzi, ukaelimisha watu hata kama umeishia form 4 unaweza kaelimisha watu. Kwa hiyo unavyozidi kuelimisha watu, watu wasiachane, watu wafanye nini, watu wamjue Mungu. Vitu kama hivyo unaweza kufanya hata kama ni form 4, form 6 unafanya, form 5 unafanya. Kwa hiyo ukifunguliwa blog wewe unaweza ukahudumia jamii kwa hicho hicho tu kipaji ulichopewa. Kuna habari za michezo. Watu saizi hadi watoto wadogo wanajua Simba na Yanga, wanajua nini, mechi mbalimbali. Unaweza ukawa unaandika habari za wasanii, wale wachezaji, unaandika habari za wasanii au wachezaji. Watu unapata followers, unapata views. Wale views ni pesa, pesa nzuri sana sana. Kila mwisho wa mwezi wewe ukosi shilingi 250,000. Ukosi shilingi 250,000 kila mwezi kwa views 50,000 tu. Sasa ukipata zaidi ya 50,000 maana yake unapata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo nimezungumza hivi ndugu zangu. Hii video ukiitazama hivi, kama kweli umefanikiwa kufika hadi hapa, hebu chukua dakika 2 tu, angalia sehemu ya kushare ni wapi, bonyeza share, copy link, ipaste wapi huko WhatsApp, ipaste Facebook, ipaste wapi wapi, watu waweze kutuma watu inbox huko waone hii video, waweze kujifunza hii fursa. Tunahitaji watu kuanzia 500 na kuendelea. Kila mtu awe na blog yake moja, awe na website yake moja. Halafu hizi website tunaziunganisha na mfumo mmoja wa matangazo ambao Google wakitaka kutangaza au Tigo wakitaka kutangaza tangazo lao, wasiende kutangaza Google au Facebook. Hivi mnajua wasomi na mamlaka husika mnafahamu kwamba sasa hivi ukitaka kutangaza kitu online lazima umlipe mzungu wetu utangaze Tanzania. Yaani mimi natangaza kitu kwa Watanzania wenzangu wa Dar es Salaam, Watanzania wenzangu wa Morogoro, wa Dodoma, wa Singida, eti pesa nailipa Marekani. Hivi kweli wasomi tuko wapi? Tuko wapi?
Tunafanya nini? Tunafikiria nini? Yaani mimi nataka kutangaza kitu kwa Watanzania wenzangu, lakini nalipa pesa ya Tanzania naisafirisha iende Marekani. Na export pesa. Badala ya kuimport pesa ziingie ndani, sisi tunazitoa ziende nje. Hivi tumeshindwa kabisa kutengeneza ka social network ambako au mfumo wa matangazo ambao uta attract wa Tanzania waweze kutumia kila siku. Mtanzania aingie angalie humo, Mtanzania aingie angalie humo, ili tu connect wa Tanzania, ili Tigo akitaka kutangaza pesa, akitaka kutangaza biashara zake Tigo au Voda au mtu binafsi au kampuni, akitaka kutangaza asimlipe mzungu Mark Zuckerberg ambaye yuko Marekani huko, ili atangaze kwa, yani wa Marekani ndio wanatumiliki sisi sasa, wanamiliki population ya Watanzania. Tumefeli wapi? Wapi tunafeli? Sasa kutokana na hilo tunaambiwa kwamba ukiona kuna tatizo chukulia kama ni opportunity. Mimi nimechukulia kama ni opportunity. Kwamba sasa tukishapata wanachuo 500 na watu wengine ambao sio wanachuo wapo ndani yetu na wana post vitu mbalimbali, tayari wana followers, huyu ana 50,000, huyu ana 50,000, ana 50,000, ana 50,000. Tukijumlisha kwa watu 500 tutakuwa na views au users au Watanzania milioni 25 kwa mwezi. Sasa milioni 25 kwa mwezi tuna uwezo wa kumshawishi Tigo. Sasa Tigo usiende kutangaza Facebook, Watanzania wapo kwenye system yetu tayari, tumeshawachukua, wapo kwenye system yetu. Kwa zile pesa ambazo tulikuwa tunamlipa Mark Zuckerberg ambaye yuko Marekani, yuko mmiliki wa Facebook na Instagram na WhatsApp, sasa zitakuwa zinaingia kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo pesa yetu haitatoka nje, itabaki ndani ya Tanzania. Hii ndio idea. Wasomi tuunge mkono. Share hii video na marafiki, mwambie rafiki yako kwamba hebu fungua na wewe blog bwana. Pata blog hapa, pata blog ili tuingie kwenye mfumo, tunaingiza pesa. Na hii hauhitaji mpaka tufike watu 500. Hata kama wewe uko peke yako, tayari share yako unachukua kama ilivyo. Ukipata views 50,000, haijalishi blog ziko ngapi, wewe unachukua share yako. Blog imeonyesha matangazo, haijaonyesha matangazo, wewe unachukua share yako. Ndio uzuri wa hii kitu. Hii kitu haihitaji wewe uwe na ofisi. Hii kitu haihitaji wewe uwe sijui usajiliwe wapi. Yaani wewe ni blog yako, simu au laptop au kompyuta yako desktop, chumbani kwako umejifungia hapo. Unaangalia tu leo ni post nini, kesho ni post nini, leo nifanye nini. Na mafunzo tunapeana bure kwenye blog, kwenye group letu. Nimeshasema namba yangu ya WhatsApp ni 0756878929. Kama umenielewa vizuri, basi nitafute WhatsApp 0756878929. Na kama umeangalia hii video mpaka mwisho hapa napozungumza sasa hivi, basi wewe IQ yako ni kubwa sana. Comment hapo chini kwamba mimi IQ yangu ni kubwa sana. Wale walio comment wote nitajua hawa ndio IQ zao ni kubwa sana. Yaani uwezo wako wewe wa kutafakari mambo na kufikiria ni mkubwa sana. Kwa sababu wengi wameishia tu mwanzoni pale, wakai mute sauti, wakai pause, wakaenda kwenye video za vichekesho kwenda kucheka cheka. Lakini wewe umesikiliza mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe IQ yako ni kubwa sana blaza. Sister, wewe IQ yako ni kubwa sana. Comment hapo chini kwenye Milionea TV. Andika mimi IQ yangu ni kubwa, nimetazama mpaka mwisho. Alafu tuangalie wangapi wameona mpaka mwisho. Wewe pitia hizo comment uone wangapi wamecomment hapo. Ujue hao wana IQ kubwa sana. Ukiona sifuri ujue wote waliotazama hapo sifuri zero. Na wewe mwenyewe ukiwa kama huja comment na wewe ni zero. Lakini kama umecomment wewe IQ yako ni kubwa sana, kubwa sana. Asante kwa kutazama, tuonane tena Milionea TV tuweze kujulishana mambo mbalimbali kuhusiana na kutengeneza pesa online. Karibu sana Milionea TV channel. Subscribe, comment, like, share na marafiki ili waweze kujifunza fursa hizi za kutengeneza pesa kwa website. Karibu sana.